Bwana, mambo vipi bwana?
Ah, fresh kama kawaida.
Kama kawaida. Watu wa Simba kama sasa hivi mmekuwa na furaha sana.
Ah, bwana, matarajio yalikuwa makubwa sana kwenye wachezaji walio usajili walioingia dirisha dogo. Matarajio yetu yametimia ni yale yale. Sema sehemu moja tu ambayo ndo bado hatujawini.
Hamjawini wapi tena?
Hatujawini kwa Sele Gomez.
Ah, Selemani Mwalimu.
Tulikuwa na matarajio makubwa sana kwa Gomez, lakini mwisho wa siku kile ambacho tulikuwa tunatarajia tupe, lakini hajatupa kile ambacho tunatarajia sisi. Kwa hiyo binafsi naweza nikasikitika sana kwa sababu hiyo ni mzawa, ni Mtanzania. Kama unavyojua mwenye mwaka ujao AFCON ni Tanzania na yeye ni striker wa Tanzania kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo binafsi inaniuma sana, naumia sana yani kumuona Sele Gomez hajawa na kiwango kile ambacho sisi mashabiki wa Simba au kama wa Tanzania tulikuwa tunatarajia awe nacho.
Sasa kuna Watanzania wengine wanasema pale mmekurupuka.
Hatujakurupuka. Wewe ukiangalia kwa mastreka wote wazawa wa Tanzania, hakuna striker mwenye mzuri kama Selemani Mwalimu.
Kama mmepigwa hivi.
Sema ni anapitia wakati mgumu tu. Mimi nakwambia ukweli.
Hapa Tanzania.
Ni wakati mgumu tu anapitia kwenye nyakati ngumu za football, lakini mimi nafikiria atakuwa sawa. Yeah.
Bwana, kesho mnyama yuko dimbani dhidi ya Mtibwa Sugar, Mtibwa Sukari. Hawa kutoka Morogoro. Na mchezo majira ya saa 10 na hivi sasa ligi kuu mechi zote zinachezwa muda mmoja. Ni mchezo ambao una maana gani kwako kama shabiki wa Simba na kwa timu yako katika kuania mbio za ubingwa?
Nafikiri mechi itakuwa ngumu binafsi. Ugumu unatokana na nini? Mtibwa wako kwenye alama mbaya sana. Katika zile timu ambazo zina wania kushuka daraja zile, na yeye Mtibwa akiwepo, kwa sababu maana yake yuko chini kule ana pointi 27 kama sijakosea. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu mechi yenyewe inachezeka Morogoro kwenye uwanja wa Jamhuri nafikiri. Sasa nikiangalia kwa namna Mtibwa anavyocheza najua mechi itakuwa ngumu, lakini sasa kwa upande wa pili sasa ukiangalia quality ya Simba hapo inakupa sasa tunakuja sasa kwa upande wa pili tuangalie sasa Mtibwa jinsi wanavyocheza uwanjani, lakini sasa tuache hayo.
Hapo unakuja upande wa pili.
Sasa je, tuje kwa Simba sasa, kwa Simba tuje kwenye quality yao ya wachezaji wao na kile ambacho wanakionyesha ndani ya dakika 90. She, nikwambie kwamba juzi kuna watu waliomba, walikuwa yani kwa mara ya kwanza nimeona mashabiki na viongozi wa Yanga African Modern Taarabu wanamlaumu refa kwa nini anawabeba.
Yaani hapo mimi sijaelewa kwamba
Nisikilize, Mtibwa si inacheza vizuri. Mtibwa si tumetoa na sare Meja General Isamuhyo. Si umeelewa, tumegawana pointi alama moja moja, si umeelewa? Lakini sasa ukiangalia sasa hivi Simba ilivyosukwa na Steven Barker juzi, sasa watu kwa mara ya kwanza tokea ligi ya NBC inaanzishwa, yani ligi ya Tanzania inaanzishwa, sio NBC, Tanzania inaanzishwa ligi. Kwa mara ya kwanza nimeona mashabiki na viongozi wa Yanga African Modern Taarabu wanamlaumu refa kwa nini anawabeba.
Kwamba kuna watu walibebwa juzi lini tena mimi hizo taarifa unanipa wewe juzi.
Oh, Kenny. Ile mechi kati ya Azamu na Yanga ya juzi ile kati ya Azamu na Yanga African inachezwa hapa CCM Kirumba Mwanza.
Ya juzi.
Refa kawapa Azam kadi nyekundu. Si mnaelewa? Ndio nikakwambia kwa mara ya kwanza wanalaumu kwa nini anawabeba.
Kwamba ndo mnakuja kule kule kwamba amewakimbia.
She, kuna jamaa mmoja sijui ni kiongozi yule hata sijui nini, jamaa mmoja na mwili wa kidari kweli kweli, anamfuata lazima anamwambia mwambie refa amalize mpira wakati Azam anaongoza 3-2. Isije ikatokea jamaa wakachomweka 3-3 tukapita kwa matuta.
Sasa hapo una maana
She, kwa mara ya kwanza nimeona mashabiki na viongozi wa Yanga African Modern wanaomba wanamlaumu refa kwa nini anawabeba.
ngoja, hapo unamaanisha nini?
Makosa maana yangu iko hivi.
Sikuelewi, unazunguka bwana Likuti.
Sikiliza, we sio kama nazunguka. Usiponi, yani kama una D2 huwezi kunielewa.
Mimi sijakuelewa kabisa.
Sasa usinielewe kwa sababu gani? Wewe mtu mzima unaelewa.
Kwamba yani wao watu wa mpira uishi.
Yani Azam alipopata goli la tatu, wakawa naomba mpira uishe muda ule ule. Si unanielewa?
Hii inatokana na nini?
Yani refa alikuwa, yani juzi refa alikuwa na mkatili, analazimisha Yanga wapite. Yanga wanafanya makosa wachezaji wake, hatoi kadi. Azam akifanya kidogo tu anatoa kadi mpaka ikatoka kadi nyekundu.
Yaani maana yake analazimisha wapite wale. Refa alikuwa mkatili, wanamlaumu. Kwani lazimisha tupite sisi tukakutana na Simba?
Wao wenyewe wanasema mbona waogopi?
Kuogopa vipi? Kuogopa wapi? Yaani refa jamaa anamfuata, mwambie amalize mpira. Kuna jamaa mmoja hivi kidari, mimi sasa hiyo si ni kiongozi, sijui nani, hata simuelewi. Elewa, mwambie amalize. Kamfuata mpaka kamisa pale. Muda vipi?
Kwamba wananchi wamefikia hatua hiyo.
She, tulikuwa tumewaandalia zahma. Yaani ile ilikuwa zahma.
Je, mnataka kuwafanya nini wenzenu kwani? Mbona mnalazimisha sana mkutane nao?
Uzalilishaji.
Likuti watu wanauliza.
Nikwambie kitu kimoja. Unaambiwa wachezaji wa Simba, juzi nilikuwa na Shomari Kapombe. Nilikuwa na Clatous Chota Chama, kwa sababu wale ambao wanaongea Kiswahili kama mimi, elewa. Wale wanahitaji zaidi, walikuwa wanahitaji sana zaidi kukutana na Yanga kuliko timu yoyote ile.
Wachezaji wa Simba
Na ndio maana sisi hatukutaka kucheza na Coast tufunge goli moja au mbili, tuseme waseme papatu papatu. Tukampiga mwana ukome.
chuma 4.
Shehe, wamshukuru mwamuzi.
Sasa hapo anashukuriwa vipi?
Mwamuzi wanamshukuru. Yaani mwamuzi baada ya kumlaumu akiwa anamshukuru. Mwamuzi analoa yule. Yule mwamuzi.
Bwana, hao Azam ambao wenyewe mnawazungumzia sio kwamba ni timu dhaifu.
Sasa nikwambie ndugu yangu Keni, ni rahisi sana kumfunga Yanga African Modern Taarabu Simba finali. Ilikuwa rahisi sana kumfunga Yanga African Modern Taarabu finali kuliko kumfunga Azam. Sio, nielewa lakini.
Ni rahisi?
Yaani Simba Sport Club, baba wa mpira wa Tanzania, ilikuwa rahisi sana kumfunga Yanga African Modern Taarabu finali kuliko Azam.
Bwana, hao unawazungumzia unajua wanakutana kesho.
Yaani mechi ya Azam na Simba finali ya FA itakuwa ngumu sana kuliko labda tungekutana na mtani wetu.
Kwamba Azam mnamhofia.
Sio kama tunamhofia. Unajua nikwambie kitu kimoja kwamba sisi hatuchezi na Azam. Sisi tunacheza na kocha mkubwa ambaye ana historia kubwa, ambaye ana mbinu nyingi. Kocha ambaye amepata sare na nafikiri kama sijakosea pale ndani ya Misri pale kwenye uwanja wa National Ahli akiwa na Al Hilal kama sijakosea, lakini kocha nafikiri alikuwa yeye. Kocha mkubwa wa Ferai Bengi hakuna asiyemjua. Kocha amechukua kombe la shirikisho akiwa na RS Berkane. Sio, unaelewa? Sisi hatuchezi na Azam, sisi tunakucheza na kocha mkubwa ambaye ana profile kubwa Afrika. Hakuna asiyemjua Ferai Ibenge. Ukizungumza katika makocha wa Afrika huwezi kumwacha Ibenge. Yaani makocha wa Afrika mzima hii, Ibenge huwezi kumwacha. Lazima atatoka katika makocha bora na yeye yupo. Kwa hiyo mimi ndio maana nikakwambiaje, sisi tuna mechi ngumu sana kuliko hapa tungekutana na mtani wetu. Na ndio maana watu wote tunalia, tunataka kwa nini wale wametukimbia?
Bwana Likuti, kesho Yanga Afrika yupo kibaruani dhidi ya Azam FC.
Oh, nafikiri kwamba ile mechi itakuwa ngumu kweli?
Wewe ndo uniambie
Ile mechi hamna ugumu aina yoyote.
kwamba Yanga Afrika anatoboa.
Yaani kwa 100%.
Ushaanza kuingiwa na ubaridi. Kwa tafsiri ya maana ligi ndo bye bye tena.
Sio kuingia na ubaridi. Yaani mimi nikwambie kitu kimoja. Ile mechi iliyochezwa kule ilikuwa na maigizo tu.
Mechi yenyewe ni kesho.
Mechi yenyewe ni kesho. Yale yalikuwa maigizo. Yale mara sijui anapewa kadi nyekundu mara sijui pamoja na makosa anafanya hivi, yale maigizo tu. Elewa. Lakini kesho utajiuliza hawa Azam walipataje goli tatu?
Sasa mbona kama Yanga wakifungwa mna hamfurahi, mara tena wanashinda, mimi sikuelewi.
Kwa taarifa nilizonazo, mechi mbili wamegawana. Sio, nielewa lakini. Maana yake finali sisi tutacheza na Azam. Maana yake finali Yanga atakuwa na Azam. Atamsaidia finali. Kwa ndio maana wakakubaliana finali nipite mimi. Pamoja refa alikuwa analazimisha apite Yanga, lakini finali nipite mimi.
Bwana Likuti, mimi nikushukuru sana.
So nishukuru. Keni nikwambie kitu kimoja. Unajua Simba unavyoiona Simba ile. Simba, iangalie Simba kama Simba tu Keni. Simba ukiangalia wachezaji wa mbele, Chama, Mpanzu, Anseti na Libasse. Unaiona kama timu ya taifa ya Ufaransa. Yaani kuna Olise, Dembele, Mbappe na Due. Au kama utaamua mwenyewe mweke Bakora, si umenielewa? Maana yake Simba ukiangalia mfumo wake unaona hii timu ya taifa ya Ufaransa. Perezi mwenyewe.
Kapelekewa video, kauliza huyu mchezaji yuko wapi, kaambiwa Tanzania Simba Sports. Libasse Gueye anataka kubadilisha maamuzi.
Eleze.
Anataka kubadilisha maamuzi, achane na Michael Olise aje kumchukua Libasse. Kwa sababu ukiangalia kiwango cha Libasse, angalia kiwango cha Michael Olise. Unajua Olise ni machachari, sio hatari. Ila Libasse ni hatari. Unaona tofauti huo? Wewe muulize Zimbwe. Unajua mimi Zimbwe mwanangu sana, lakini muulize wachezaji, waulize wachezaji wote wa Yanga watakwambia. Ukimwangalia Libasse na Michael Olise, Olise sio, ukitaka kujua kama ile sio hatari, angalia finali. Ile ilikuwa ni finali na PSG, mechi ya pili kule Ujerumani. Alikuwa anafanya kitu gani? Alikuwa analeta utoto tu. Lakini sasa mwambie bwana Libasse, hii mechi tunaitaka. She, Libasse akikuletea moto, mwenyewe unakaa chini.
Kwa hiyo tunasema Libasse ni Olise ana vitu vingi zaidi vya kujifunza kwa Libasse.
Kwa 100%. Na ndio maana Florentino Perez kwa za ndani sasa nakupa hizo. Kwa sababu unavyojua Jose Mourinho anapenda wachezaji weusi ambao wana miito ya kazi ile. Usishangae kwenda Konate pale, unamwona Dufles sijui nani, kwa sababu ndio wachezaji wake wale. Za ndani sasa Jose Mourinho unaweza kuja ofa hapa. Ile paundi milioni 223 ile ukashangaa na kuja Msimbazi pale.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.